Tumejiridhisha pasipo shaka kwamba shughuli zetu haziendi sawa, hatutimizi wajibu wetu kama wajumbe wa kamati ya utendaji ya taifa kwa mamlaka tulionayo kama kamati ya utendaji ya taifa ambao tunasimamia shughuli za kila siku za taasisi yetu. Tumekubaliana Katibu Mkuu Josephat Maganga hataendesha shughuli za kila siku za taasisi yetu kuanzia leo mpaka hapo utakapompeleka kwenye chombo cha mamlaka nayo ambayo ni baraza. Tunazisimamisha shughuli zake anazoziendesha yeye, zitafanywa na naibu katibu mkuu kwa mujibu wa katiba yetu.
Nafikiri katiba ipo inaeleza wazi, na ninadhani kwa kuwa mimi sio msemaji mkuu, mimi mmeniita kunihoji kwa yale ambayo yako ndani ya uwezo wangu, lakini msemaji mkuu anaweza akasema pia.
Baadhi ya wajumbe wa kamati tendaji ya Chama cha Walimu Tanzania CWT kuandamana hadi makao makuu ya ofisi hizo jijini Dodoma na kutaka kusitisha shughuli za kiofisi za katibu mkuu wa chama hicho Mwalimu Josephat Maganga kwa madai ya matumizi mabaya ya ofisi. Ayo TV imefika katika ofisi za chama hicho na kuzungumza na mwanasheria wa chama hicho Pascal Busanda ili kujua ukweli na taratibu zilizotumiwa na kamati hiyo ya kusitisha shughuli za katibu mkuu, ambapo amesema zipo mamlaka ambazo zimewekwa na chama hicho kwa mujibu wa katiba na zimepewa mamlaka ya kuchukua hatua kwa watendaji ambao watakwenda kinyume na taratibu za chama hicho.
Walioandamana hapa ni viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania ambao ni wajumbe wa kamati ya utendaji taifa. Sasa hoja ya msingi ambayo naizungumzia hapa ni uhalali au ubatili wa uwepo wao hapa leo. Kimsingi kamati ya utendaji taifa ya Chama cha Walimu Tanzania ina vikao viwili vya kikatiba. Vikao viwili vya kikatiba, na tofauti na hivyo vikao viwili huwa kunaweza kukafanyika vikao vingine vya dharura. Sasa ili kamati ya utendaji taifa ikutane hapa, ni lazima rais wa chama na katibu mkuu washauriane kama katiba inavyoelekeza, ili waweze kuwaita na kufanya kile ambacho kinasemekana kuwa ni dharura. Sasa katika kuzungumzia uhalali huo huo ni kwamba bahati nzuri wametaja dharura ambazo wao walikuwa wanaona kwamba zinatakiwa kuitiwa kikao cha dharura. Cha kwanza wamesema ni matumizi ya fedha, matumizi mabaya ya fedha. Lakini kingine wamesema ni uhamisho wa wafanyakazi na ushirikishwaji katika mchakato wa kununua tisheti. Ni hivyo vitu vitatu. Sasa tukianza na swala la matumizi ya fedha, taasisi hii ipo kwa mujibu wa sheria na ina sheria zake na ina waajiriwa ambao wameajiriwa kufanya kazi mbalimbali. Tunaye mkaguzi wa ndani, lakini pia katika ku outsource tunakuwa na mkaguzi wa nje wa hesabu. Kwa hiyo ili kuwa na taarifa ya matumizi mabaya ya fedha ni lazima tayari mtaalamu au amefanya kazi hiyo na tayari ipo mbele ya viongozi kujadiliwa na vitu kama hivyo. Sasa kama hakuna ripoti ya mtaalamu wala hakuna chochote, bado huwezi ukasema kuna matumizi mabaya ya fedha. Lakini hata kama yapo, bado matumizi mabaya ya fedha sio dharura. Kwa sababu kuna kikao cha kikatiba cha kamati ya utendaji taifa ambacho kitafanyika Julai kwa mujibu wa katiba. Kwa hilo swala lingeweza kujadiliwa huko. Swala la pili hilo la uhamisho wa watumishi, katiba imemwelekeza katibu mkuu. Baraza la Taifa wamekasimisha mamlaka kwa katibu mkuu. Yeye ndiye ana mamlaka ya kumhamisha mtumishi yeyote ndani ya chama hiki kwenda kokote ambako anadhani anaweza kaleta ufanisi. Hiyo ni katiba. Kwa hiyo hauwezi ukasema kuhamishwa kwa mtumishi ni dharura, kwamba tunahitaji dharura. Ni swala ambalo linatakiwa kutafsirika katika muktadha wa kwamba hasara yake haiwezi, yani irreparable loss, kwamba haiwezi katatulika, haiwezi kawa settled. Sasa kuhamishwa kwa mtumishi sio dharura, kwa sababu after all amehamishwa kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo kama kulikuwa na dosari zozote zingeweza kujadiliwa kwenye kikao cha katiba. Kuhusu mchakato wa tisheti, pia mchakato wa tisheti kwa taratibu za Chama cha Walimu Tanzania huwa unaidhinishwa na Baraza la Taifa. Mmeniuliza nizungumzie uhalali wa wao kuwa hapa. Uwepo wao hapa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Walimu Tanzania ni batili, sio halali, kwa sababu si kikao kilichoitishwa kwa maelekezo ya katiba. Kamati ya utendaji taifa haina mamlaka hata kidogo ya kumwajibisha kiongozi yeyote aliyechaguliwa na mkutano mkuu wa taifa. Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Walimu Tanzania, mamlaka yenye uwezo wa kumsimamisha kiongozi aliyechaguliwa na mkutano mkuu kama ana tatizo ni Baraza la Taifa, na mamlaka yenye uwezo wa kumfukuza kabisa ni mkutano mkuu wa taifa. Kuti wao wakiona kuna dosari, wanaweza kukutana kwenye kikao cha kikatiba au cha dharura kilichoitishwa kwa utaratibu halali, wakaomba ajenda kuipeleka kwenye Baraza la Taifa Ili Baraza la Taifa lijadili huyu mtu ambaye lenyewe limepewa mamlaka ya kumwajibisha kwa mujibu wa katiba. Ni nini ninawashauri au ni nini rai yangu kwao? Rai yangu kwao ni kwamba hii katiba na hizi kanuni wamezitunga wao ili viongozi wanaowachagua na watumishi wanaowaajiri watumie hizo kuhakikisha taasisi yao inaenenda vizuri. Sasa kama kuna ukiukwaji, ni nini kinafanyika? Zipo mamlaka ambazo zimewekwa na chama, zimewekwa na katiba, ambazo zimepewa mandate ya kuchukua hatua. Sasa tunawaomba sasa hivi wawe na utulivu, hili swala litaripotiwa kama lilivyo, na mamlaka zilizopo ndani ya chama hiki ambazo zimetajwa na katiba kushughulika na haya zitachukua hatua kulingana na hali yenyewe ilivyokuwa.